Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba Wizara ya Utalii na Wanyamapori imetangaza mikakati mipya ya kuimarisha utekelezwaji wa kanuni za hifadhi katika mbuga ya wanyamapori ya Maasai Mara. Wizara hiyo inasema kwamba doria za walinzi wa wanyamapori zitaongezwa hasa kwenye maeneo hatari ya kuvuka mito ili kudhibiti mienendo isiyo salama na kulinda wanyamapori. Hatua hiyo inafuatia kusambaa kwa video mitandaoni iliyoonyesha watalii wakiwa wameshuka kwenye magari wakiwa karibu mno na wanyamapori wakati uhamaji wa nyumbu unaendelea. Akida Kasim na mengi zaidi.
Katika video hii kwenye hifadhi ya Maasai Mara, watalii wanaonekana nje ya magari yao wakikaribia wanyamapori wakihatarisha maisha yao kinyume na kanuni za uhifadhi wakati wa msimu wa uhamaji. Hapa inaonekana wanyama hawa wakitaabika kwa kutumbukia kwenye maji wakijaribu kuwakwepa watalii. Kufuatia tukio hilo, mamlaka ya udhibiti wa utalii imeanzisha msako wa kitaifa dhidi ya waendeshaji shughuli za utalii wasiofuata sheria. Msako huu ukianza katika lango la Sekenani, Maasai Mara. Operesheni hii ya mashirika mbalimbali inalenga kudhibiti ongezeko la visa vya ukiukaji wa taratibu, ikiwemo magari yasiyo na leseni, waongozaji watalii wasio na mafunzo wala vibali halali na pia unyanyasaji wa watalii.
We want to remind all the tour guides, the tour operators, not to go into this unprofessional behavior of blocking animals, coming too near to the animals, going to the breeding zones of the animals. We are going to take stand action, including penalties to those who are going to be caught in that kind of behavior.
Kupitia maagizo mapya, Wizara ya Utalii na Kaunti ya Narok zitasimama kwa pamoja kushughulikia hifadhi, kusawazisha mfumo wa usimamizi wa wageni na kuendesha kampeni za uhamasishaji kwa watalii na waendeshaji utalii.
It is our mandate to make sure that tourists are safe. Today, we partner up with the county government and the Tourist Regulatory Authority to ensure that all the vehicles that are in carry our tourists are compliant.
Maafisa wanatahadharisha kwamba waendeshaji huduma za utalii wasiotii sheria watakabiliwa na mashtaka au kufutiliwa leseni za kutoa huduma, huku taifa likilenga kufanikisha azma ya kuvutia watalii wa kimataifa milioni 5 kufikia mwaka 2027. Akida Kasim, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate mapumziko mafupi, ila nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.
Not all toothpaste.